You doing, my good people of the 254 and beyond? Once you see us on your screens, you definitely know it is time for some mad, mad entertainment.
Mad Energy, welcome to the biggest, the baddest entertainment show. Yani tuko Fred Barida, fresh barida, fresh barida, eh?
Fred Tena. Tuko fresh barida.
Barida.
Yes, kindly let us know where you're tuning in from. We would love to know the hood that you are representing.
Mm-hmm.
And today we have a lot of stories, and there's an interview that I enjoyed hosting these guys.
Yes. Woo.
They are really, really talented. You do not want to miss any of it.
Absolutely, man. My name is Jack Muller, the Party Daddy, in all social media platform. Yes.
And I go by the name Vivian Dago. You can simply just call me Miss V. And you know what this right here is?
GrapeVine, baby. Bah!
What you gotta do?
When I tell you guys that our guests today are absolutely talented, best believe they are. Formerly known as Kaskazini, they have rebranded to
Watendawili, you know, mad energy from the duo, eh? If you're ready like I'm ready, let's go, baby.
Selelo, sa, sa yo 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 yo, mama, mama. Nilitaka nikupe penzi ya kiasi cha juu, wewe ukaamua utaendea mabazu.
When niliingia high school, nikaona manze wase wako passionate about it be serious. Wase alikuwa nilienda Upper Hill School, nikarealize wase wako passionate about muziki be serious sana. Nikasema manze, okay, hii ni kitu naweza penda kufanya. Nikaimba kwaya siku moja, siku mbili. Nikaona wase wanasema niko na sauti poa, na mimi nilikuwa na tu manze, ni kuimba tu, si big deal. After hiyo ndio sasa nikarealize okay, hii ni kitu nataka kufanya. After high school nikapata na brother yangu, ndio sasa ikakuwa solid kabisa.
African Angelina Jolie, usinisare juu ya moni. African Angelina Jolie, mama. The memory yenye niko nayo ya kwanza ni kulikuwa na boy fulani alikuwa anacheza tu drums class 4, alikuwa anaitwa Benja. Luckily nakumbuka jina yake Donom Primary, kama Benja ataona hii. Benja alikuwa anachezanga drums, alafu mademu akiosha class, mi napiga zile marap za nani ni kiatu na hizo marap tu za utoi utoi utoi, lakini watu walikuwa wanafurahi, the whole class wanafurahi. So nikaona wow, hii ni kitu kumbe yenye naweza fanya na wasee wanabambika bambika. So kuanzia tu class 4 yani nilikuwa na rap rap, nagonga loka. So watu wakisoma mimi niko hapo tu tch, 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 napiga loka, naandika tu ma rap nini ma verse. So nilikuwa rapper initially, bado mimi ni rapper, but ilifika point pia SDA, madhangu anaimba imba kwa keja nini, pia najaribu kujaribu kuingia kufanya maharmonies na yeye ananiambia ni mbaya, lakini hata sijali, naendelea tu, ka progress ka progress until nikapatana na Israel, akanipatia hiyo confidence ya bro, by the way, kurap uko sawa, but pia na feel unaweza, you can sing as well. And from there I just continued mpaka pale tuko sahi. Nasema mstari kwangu zinatoka tu vifine, na ndo na maana naroga kwa GrapeVine. Hii mstari itoki kwa ubongo, inatoka ndani ya spine.
Our former member Chris Cleve alipatana na BN kwa wedding. Alipatana kwa wedding fulani, wakaanza kuongea hiyo time, wakaanza kuongea. Chris akaambia BN, manze, mimi niko kwa Rende, naitwa Kaskazini, na si andika ma songs na mini songs zetu ni kali, so give us a shot. A week after BN akataka kutumeet, so akatuita kwake. Tukaenda kwake manze, ilikuwa session poa sana. So after hiyo Sauti Sol wakaanza kuja show zetu.
Tufiti hivi akimama mpaka moyo wangu unasimama.
We entered as a group, we entered as three people. We were the only group in Sol Generation, and we felt like a lot ilikuwa up to us because Sauti Sol wenyewe ni group. So pia walikuwa na expect a lot from us because pia si ni group. So walikuwa wanataka wasi wenyewe wata take over after them.
To take over, yeah.
So pia si tulikuwa tumepatiwa yani kipao, ni kipawa, kipao kikubwa ile, yani you guys are the next, yani so there was definitely a lot, a lot, a lot of pressure.
Wow. A lot of pressure. Personally, the first song I ever recorded, yani ilikuwa mic vizuri, ilikuwa Extravaganza. So you imagine that's the first song ever recording and doing the first song with Bensoul, Nviiri, Sauti Sol, ilikuwa mad, ilikuwa mad, but ilikuwa experience poa.
Si wenyewe hatukuwa stable kama group, tunataka kuform our own thing. As I said in the beginning, tulikuwa tunataka kuform sasa a new group.
And leave Kaskazini. So we had to bring this forward to Sol Generation as a company and Sauti Sol and talk to them as si kama maboss, yani tu watuelewe human to human. At that point, we also felt like we needed something fresh, and the label environment probably was not that the thing we needed at that moment. So, and that's why tukashake tu mkono and parted ways.
Kurebrand first of all si kitu rahisi, alafu kurebrand then kuhave kukuwa na fans like wase, kuna wase fresh na pia kuna wase wamekuwa na sisi from Kaskazini. Ni immense love na ni poa. So far so good, man. Na give
So Sio Siri was not the first single as a Watendawili. It was the first official video as Watendawili, but we have a project out with a great artist called Ethan Muziki.
Yeah.
He's amazing. Inaitwa Love Language, so people should check it out. Different songs have different inspiration, but I feel immediately tulitoka Sol Generation, tulikuwa na hii thirst, hii kiu ya kujua, ya kukua tu kwa ground, yani ya kusikia kina Munish, yani wale watu wa chini, yani wale watu kwa local, yani the local mwananchi, the local citizen anasikizanga nini, anapenda nini. Yani hatukuwa tunaangalia music in a global ati Rema nini nini, tulikuwa tunataka kujua tu Wakenya wana feel nini, yani tulikuwa tunataka kuspeak to the ordinary Kenyan. So I think immediately after tulitoka Sol Gen, hiyo ndo tulikuwa tuna dive deep kupata inspiration ya lyrics from that angle.
Wanatuchoma na mkojo, tunawalipia mkopo, wanapenda kula hongo, kisha wanahara na mdomo.
We have new projects coming. We're still working, but we're gonna drop, and once we drop next, we're gonna drop like 3 songs at once. So people, you know, just expect a heavy load of music coming through.
Kaza, oh kaza, kaza mshipi, kaza, oh kaza.
All platforms tunaitwa Watendawili, angalia Spotify, Boomplay, Deezer, kila mahali. Search tu Watendawili. Yeah.
Nataka ukuwe wangu for real, for real. Nataka ukuwe wangu for real, for real, for real. Njoo basi ukuwe wangu for real, for real, for real. Njoo basi ukuwe wangu for real.
Feel free like a boss to support this duo, man. These guys are dope. Eh?
They are just perfection.
Man, alafu kuna huyu mwingine anaitwa Ywaya, eh? Ywaya inamaanisha pool, man.
Okay.
Yeah.
It's Luo word for pool.
If you didn't know, I think I just told you. Yeah, pool, yani unavuta.
Okay. All right. Make sure you give them all the support that they may need.